Dua zetu zisikie na maasi tuliyoyachuma, ya Rabbi tughfirie, ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie na maasi tuliyoyachuma, sikie tu kwa wema wako. Endelea kufuatilia Firdaus TV hapa hapa katika vipindi tofauti tofauti vya kheri. Kumbuka, wakati sahihi ni wakati wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akhukum fillah Talib. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati, ndio wakati.
Hala Muislamu ukajiona ni bora kwa Muislamu mwenzako, ikafikia pahala ukasimama, ikafikia pahala sisi misikiti ikawa twaitumia kupeana mipasho. Nasikitika na huzunika, lakini pia nalikemea swala hili na namkemea aliyemuuliza kweli na huyu ukajibu kweli, huyu aliyojibiwa kwamba kweli akashindwa kuweka action kuweza kumnasihi pale kwamba hili usiseme hata siku nyingine. We dai, tena dai wa kimataifa, wasema kwamba wamuuliza kweli hili ulisemalo, karudia zaidi ya mara mbili. Msikilize katika clip yake.
Wa Zanzibar ni bora kuliko mashehe wote wa bara, iko hivyo. Iko hivyo, tunajiamini kwa hilo.
Ambalo mimi Sharifu siweze kurudia, neno la kijinga kabisa, neno ambalo hakuna mtu anayejifahamu mwenye uelewa mzuri akaweza kusema. Tena unaweza kusema huyu bwana hakuteleza, hasali kusudia. Amini kwamba kuna Mzanzibari wa aina yoyote, mtu kutoka Unguja au Pemba hajasema neno kama haya. Sitakidi kama kuna mtu yuko na itikadi ya zetu na walevi kweli. Hivi umesahau kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wacha tumkumbushe maneno ya Bwana Mtume Muhammad. Mtume anatuambia wanachuoni ni warithi wa mitume. Hapa si tuna mashekhe chungu mzima, tuna mawalii hapa chungu mzima, tuna masharifu hapa, mashekhe tuliokuwa nao. Mufti wa Tanzania yuko hapa, atokei kule. Hakika haya ni makosa makubwa sana, na ili neno hii kauli na ilaani vikali sana. Huyu bwana amekosea, tena kukosea kuliko kuwa mkubwa, kukosea kwa kuchupa hadharani na kopeni siku tatu. Wewe shekhe uliomuuliza huyu shekhe, hebu msikilize ndugu mtazamaji, hebu isikilize hii video kwanza.
Hii serious, na ukitaka kujua hiyo, ukitaka kujua hivyo
shekhe anamuuliza kweli, huyu akajibu vipi? Kweli ndiyo. Maana ni kwamba jambo liko walikuwa serious hao, na wasipoomba msamaha hakika utakuwa umetukosea sisi watu wa bara, na umetukosea, umewakosea mashekhe zetu. Huwezi ukawavunjia adabu mashekhe zetu, viongozi wetu, na sisi vijana wanafunzi tukabaki kuendelea kusikiliza. Lakini pia hakika makosa makubwa utakuwa umemkosea Allah jalla fiula. Huyu Allah ndiye aliyosema tushikamane na kamba yake, wala tafarraku, na wala tusifarikiane. Uko wapi umoja wetu? Innamal mu'minuna ikhwa. Uko wapi ule sasa umoja ule undugu? Rasulu sallallahu alaihi wasallam aliposema maneno haya kwamba innamal mu'minuna ikhwa, hakika ya waumini wote ni ndugu. Rasuli sallallahu alaihi wasallam aliposema neno hili hakuwakusudia mashekhe wa Dar es Salaam, hakuwakusudia mashekhe wa bara, ila Rasuli alikusudia watu wote. Innamal mu'minuna ikhwa, hakika ya Waislamu wote ni ndugu, hakika ya waumini wote ni ndugu. Vipi leo Muislamu wa Zanzibar amwone Muislamu wa bara hana maana? Vipi shekhe wa Zanzibar ifikie pahala kwamba ifikie mahala amuone kwamba sio, amuone shekhe wa Dar es Salaam sio sahihi? Sio namna hiyo. Twatakikana sisi mashekhe tupendane, tuhurumiane, tusaidizane, kitakuwa ni kigizo chema. Mimi kama mtu mwingine anaweza kusema hii kauli si nzuri, hizi ni kauli za maskani, wewe pamoja na shekhe wako. Lakini la pili uje utuambie mashekhe gani unaowakusudia. Lakini la tatu uje utuambie hivi pombe kulewa ni sifa? Kulewa ni sifa? Yaani pombe mtu akilewa ni sifa?
Pombe ni katika ulevi, na ulevi Allah kaukataza. Ulevi ni haram, la yajuz, haifai. Ulevi haifai. Hii ni kauli mbaya, haifai. Usije ukatamka tena maneno haya, hakika umekosea, hakika umewakosea mashekhe wa bara, hakika unaleta fitna. Fitna ni mbaya, usije ukacheza, usije ukapiga ngoma usiyoweza kuipiga. Ndugu yangu, umekosea, umeteleza, mkamilifu ni Allah, njoo uombe radhi. Usipoomba radhi, mimi Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri nitaendelea kusema na nitashughulika na wewe pamoja na huyo shekhe aliyokuuliza. Umesema msikitini hapo, siwezi kusema msikitini kwake, umesema msikitini ambapo anaongoza huyo shekhe akakuuliza kweli, ukamjibu kweli, maanake wewe na shekhe wako huyo mmeteleza, njoo muombe radhi. Msipoomba radhi nitashughulika na nyie, mnanijua. Ehe, na hili nimelisema pasina kuweka ushabiki, na hili nimelisema kuwetaka kuweka jambo sawa bin sawia.
Naam, Sheikh Sharifu Firdausi, sisi tukushukuru sana, umefafanua vizuri sana, lakini pia umeeleza kile ambacho unakiona ndani ya nafsi yako. Kwa hakika Mwenyezi Mungu atakulipa zaidi kwa jitihada ambazo unaendelea kuzifanya. Tumemaliza mazungumzo yetu na kile ambacho umeweza kuwapa siku tatu, wasiporejea kuomba radhi basi lolote tutegemee linaweza kufika kwao. Sasa busara ni kwamba wao wenyewe wajitokeze wazungumze juu ya hilo.
Watoke waombe msamaha.
Naam. Neno moja kwa Waislamu wa Tanzania na wale ambao wako nje ya Tanzania.
Neno langu Waislamu mnaotutizama, ni kuombeni tu swala moja, kwamba ule mshikamano ambao Rasuli ametutaka tushikamane na ule mshikamano ambao yeye kwanza akatuambia Allah tushikamane na kamba yake, wala tafarraku, na wala tusiweze kufarakhiana. Lakini yale maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema innamal mu'minuna ikhwa, mmoja ya wanachuoni walijaribu kuyafasiri maneno haya wakasema hakika ya watu wote ni ndugu. Ehe, lakini Rasuli ndo anasema innamal mu'minuna ikhwa, hakika ya waumini wote ni ndugu. Undugu wetu uwepo, tuendelee kushikamana, tuendelee kushirikiana, isije ikafikia pahala wewe Muislamu ukajiona wewe ni bora zaidi kuliko Muislamu mwenzako. Sisi si chochote wala si lolote, sisi hatujakamilika, ifahamike na ijulikane, ukamilifu ni wa Allah peke yake. Alkamalu lillahi, ukamilifu ni wa Allah. Tizama, lakini pia tusije tukaruhusu fitna, tukayaruhusu maneno machache ambayo yanasemwa na watu ambao pengine hawana hata maana, tukayaruhusu maneno haya tukayafanya kwamba ni point kuweza kuyajadili. Haya maneno ni mabaya na haya ni maneno ambayo yanauma. Na kumbuka fitna ni mbaya, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la'natullah, amelaaniwa yoyote atakayeanzisha fitna. Fitna ni mchezo mbaya sana. Fitna inapokuja inamsomba aliyekuwemo na asiyokuwemo. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunatakikana tushirikiane, tuweke tofauti zetu. Sisi kama Waislamu tuna mambo muhimu sana ya kuweza kujadili. Ikiwa tutayaacha pointi za kujadili tukaanza kujadili ndevu ni bidaa, ndevu ni sunna, ikafikia pahala kukata kanzu ni sunna au faradhi, ikafikia pahala anaitikisa kidole akamuona mtu anayenyosha kidole hana maana, ikafikia pahala mtu anayefunga mikono na asiyefunga mikono akamuona mwenzake hana maana. Haya masala ya ikhtilafu yapo, hatuwezi tukawa sawa sote, tuelewane. Masala ya kimadhehebu, madhehebu ya Imam Shafi, madhehebu ya Imamu Anasi, Imamu Ambari, kila mmoja ana rai ya wanachuoni wake anao wafata. Kwa hiyo tujitahidi sana, tuna mambo msingi sana shekhe. Mfano wa hayo, leo Ramadhani tulikuwa tuna watu ambao tunaswali nao. Baada ya Ramadhani watu wameondoka misikitini. Kwa sasa mashekhe inabidi ziandaliwe khutba za kuweza kuwa motivate watu warudi misikitini. Ziandaliwe khutba, mashekhe, maimamu, madai, tuweze kukaa chini kujiuliza watu ambao walikuwa wakisali Ramadhani wako wapi baada ya Ramadhani. Khutba Ramadhani na siku zote Ijumaa khutba zinaanza saa 6 dakika 30. Siku ya naam. Siku ya Ramadhani ukienda msikitini saa 6 kamili msikiti umejaa. Lakini sasa hivi mpaka saa 6 dakika 50 msikiti una safa mbili, safa tatu. Mimi juzi nilitoa khutba msikiti mmoja hapa, mpaka saa 6 dakika 40 napanda katika mimbal, Nikakuta safa mbili tatu. Kwa hiyo zitengenezwe hotuba kama hizi kwamba zamani Waislamu walikuwa wanatoa zaka, sasa kwa nini watu hawatoi zaka Sheikh? Kuna mambo chungu mzima, ushoga unapromotiwa kila kukicha. Sheikh, unawaongoza watu mpaka mashoga Sheikh Ramadhani wamefuturisha. Ifikie pahala Waislamu waambiwe ubora wa kujitolea kwa ajili ya Allah. Leo sisi Waislamu tumekuwa na hii chukweni. Leo Waislamu wengi tumekuwa wenye kupenda vya bule bule, vya kupewa, tunapenda vya kupewa Sheikh. Ndio maana mpaka juzi wakina mama Ramadhani wamekwenda kulishwa nguruwe. Usomesikia Keko eh? Uroo wakina mama wa Kiislamu umewapeleka Keko, wamekwenda kulishwa nguruwe. Tunapenda sana vya kupewa Sheikh. Unakuja mfungo tatu wa kuchinja. Wanakuja Waturuki wanagawa nyama, mtu anakaa getini swala ya Eid aende kuswali kuanzia saa 2 mpaka saa 7 anakuja kugawa nusu ya nyama. Ni majambo ambayo yanaumiza, ni majambo ambayo yanauma. Ifikie pahala misikiti tuwe na account kwamba mfungo kama tatu tunatoa milioni 6-7, tunanunua ng'ombe, tunawapa waumini. Tusije tukawa wenye kusubiria ming'ombe ya Waturuki waje kutupa ile ming'ombe ambayo unakaa chungu mzima unapigwa na jua, alafu mwisho wa siku unakuja kupewa kilo 1 kilo 2. Kwa hiyo turudi tushikamane, tujadili mambo yale kwa msingi. Ushoga kila siku unapromotiwa. Sitaki nikwambie masuala ya betting haya. Kila siku inapromotiwa betting. Kila siku betting betting. Leo mpaka baadhi ya vijana wanaishi kwenye kubahatisha, bahati nasibu zinaitwa. Wanaishi kwenye kutegemea bahati. Hawaishi. Mimi binafsi sitegemei kwenye bahati. Naamini kwenye kuwaka hard, kule kufanya kazi. Vijana wengi hawaamini kwenye kazi, wanaamini kwenye kubeti. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hakika wewe shekhe umeleta fitna. Wewe shekhe ambaye umemsapoti huyu mtu ambaye umemuuliza swala la shekhe mlevi wa Zanzibar, wewe umeleta fitna. Na wewe uliosema swala hili kwamba mlevi wa Zanzibar ni bora zaidi ya shekhe wa bara, hakika umeleta fitna. Tufunge maneno haya, twakutaka njoo haraka sana nyote wawili mje muombe radhi insha Allah.
Naam, mtazamaji wa Firdaus TV, huyo alikuwa ni Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri ambaye amezungumza mengi zaidi. Bila shaka umeweza kunufaika nayo na utachukua kwenda kuyafanyia kazi. Kikubwa tunaijenga jamii iliyokuwa bora, jamii ya Kitanzania, jamii ya Kiislamu, ili siku tutakaposimama mbele ya Mwenyezi Mungu tuwe na lile la kujibu kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi ni Sheikh Makame, hii ni Firdaus TV. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Siku nyingine.
Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie na maasi tuliyoyachuma, Ya Rabbi tughfirie. Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie na maasi tuliyoyachuma, sikie tu kwa wema wako. Endelea kufuatilia Firdaus TV hapa hapa katika vipindi tofauti tofauti vya kheri. Kumbuka wakati sahihi ni wakati wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akhukum fillah Talib. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, tusaidie wakati, tusaidie wakati.